Habari pia tunaendelea kama ambavyo punde tumetoka kumsikia kocha wa Vital'O kuelekea mchezo wa siku ya kesho, na kwa sasa tupo na mwalimu hapa wa timu ya Azam ambaye naye sasa tutamsikia kwamba amejitayarishaje kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Kocha, tomorrow you're going to face Vital'O and you have got a victory in your first game, but tomorrow is like a final against Vital'O, as they have said here. So for your team, how did you prepare your team?
We have the same, good morning everyone, sorry. We have the same preparation because, like I said the last time, each game it's important for us. So we will have a plan. We will have the player to respect the plan for tomorrow. We know that this game is important if we want to be qualified. So we will take it seriously. We know that we will play a good team with good players, good organization. So it won't be easy, but I think now it's the last game for the qualification. So maybe physically can be a little bit difficult. We will see if we can maybe change some players, but for the moment the squad is ready.
Are you going to change your squad tomorrow?
We will see. We have a training this afternoon. We will see because there's some small problems after the last game. So we'll see if everybody is okay, everybody is at 100%, because we need the player to be fit to play this game because it's really important. So we will see after training what will be the best option for us.
Is there any question for coach? Karibu.
Okay, thank you, Coach. My name is Alhaj Zuberi from Ayoma TV. You're going to play last game in group stage. Tell us how this tournament increased the competition of numbers in your squad.
For us, this competition is important for us. So it's important to take it seriously. That's what we said to the players. We know that we have some players who are injured, but at the moment it's for a long time. And we have players with the national team. So like you can see, we have young players who's coming from the academy. So we will see that if we can give them some time to play. But normally we will put the best team on the pitch today because we know that it will be really hard to play this against this team.
Kuna swali jingine? Kama kuna swali, na kuna swali?
Yes.
Karibu sana.
My name is Arsen from Burundi, Iteka FM. How do you see Vital'O football players, even if you will play against them tomorrow?
It's a good team. We watch the game. We can see that they have good players, good organization. So it won't be easy. We know that if we don't play at 100%, it will be difficult for us. Last game for us, we won, so it was okay to have the 3 points, but in the game we are not so happy with what we did. So the mindset was a little bit better, but no, not enough. So we insist about it, about the mindset, and we need to improve the quality of our game tomorrow.
Okay, thank you.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.